Welcome back to my channel. Thank you so much for mwanzo, first and foremost. Thank you so much for showing me so much love, jamani, watu wangu, wadau. Thank you so much. Thank you so much. I'm really grateful for that. So, leo, acha tuende right to the business that has brought me here. Today, ni kumoto. Kimenuka leo, walai, kimenuka. Kimenuka wadau wangu. Aha. Nataka kuwapea story. It's storytime. It's on a Monday. Mondays are boring. Mi hata sijui, but why are Mondays screwed? Mbona Mondays zinakuanga hivi? Si ibadilishwe kukuwa na Fridays mbili. Ama namna gani watu wangu? Sikizeni. Hii video ni ya story na kucheka na kushare. Kwa siri niko na story moto moto. First and foremost, hiyo story hii ni part 1 ya story yangu. Na nitaanzia from where I was born, how I grew up, how my mom named me, and blah blah blah. The rest will follow. Sasa twende straight, mi sishindangi hapo. Tutashinda hapo tukifanya nini? Nikikula ginger, as I tell you the ka story ndio ka flow. Wajua nikiwa na food, story zangu anga zina flow, zina flow. Zina flow tu. So mimi I was born in Nairobi, but I grew up in Kirinyaga kutoka kwa mother. Martha Karua. Si mnajua the Iron Ladies? Huh? The Iron Ladies wanga wanatoka kwa Martha Karua. We don't actually give a seat. Anyway, I was brought up in nini I was brought up in Kirinyaga by my grandmother and my mom. My mom is a single mother. Fast forward, fast forward, twende mbele mbele, turuke hiyo story. Nikaitwa na Daisy Nancy, Nancy Daisy, whichever way you want to arrange. Madhe nilimuuliza, but then niliuliza madhe, jina yangu ni Nancy Daisy ama ni Daisy Nancy? Wadau, mnajua aliniambia nini? Aliniambia vile utataka. Ukitaka kuweka Daisy Nancy, Nancy Daisy, Daisy Nancy, Nancy, whichever. Hey, jamani madhe. But I'm grateful for her. By the way, I'm of a single mother. Single mothers in the house, salute. Salute. I'm proud of her. And if I were to change anything, by the way, I wouldn't change it. Lakini siwadanganye. I swear from my heart. Fast forward. Sasa mimi nililelewa na shosho. Mtoto wa shosho. Si unajua vile wanga tunatekezwa? Ha! Wait until ugrow. Ukuje ugongwe na life. Ndio utajua hii dunia si ya shosho yako. Anyway, I was brought up, nikadekezwa. Wase nilidekezwa cause actually mi sinanga sisters ama brother. Nakuanga tu peke yangu. Alone. It's so hard though. It's so hard, but again, kuna tu privileges. Kwa sababu unajua sasa mali yote ya familia. Wakikuyu in the house. Mali yote ya familia. Anyway, I'm just joking. And I'm sweating. We, Mombasa kuna joto walai. Kumenyesha asubuhi but it's like hakujanyesha. Kukishanyesha hivi kabaridi huwa kanakuja kadogo alafu joto inarudi times 2 ya vile kuna kuanga kukiwa na jua. You cannot imagine. So fast forward, This is the first video ilikuwa tu ya kunijua. So that is the life about my years. You know, ladies don't go shouting, shouting their years now until we get married. Of which I'll tell you the story of marriage baadaye. Kwa sababu ni mizigo. Anyway, guys, so that is the first part of my story. I hope you have joined. I hope umecheka. The second part, wait for the second part kwa sababu it is beneath kuliko hii. Sit your ass there and wait for me. Come on. I'm just entertaining you here and you are just seated there relaxing. What the hell? Stick with me. Wewe ukienda job, uchoke, uchoke, usikie kichwa ni kama inapasuka. Ukienda hapo ukule hata kama umeoa ama umeolewa.
Kujeni muniwatch na bibi yako, mcheke alafu mlale. Ama namna gani watu wangu? Anyway, thank you so much. I hope the first part is good and it has really made your day. And let's wait for the second part, okay? I'm here, I'm not going anywhere. My ass is going nowhere. Okay? Bye. Love you. Mwah.